Mko Tutam? Haya, nione watu wa Tutam, watu wa Tutam hapa. Kumbe nikija hapa tutaongea mambo hayo. Sawa sawa. Basi Nakuru makabila mingi wanakaa hapa Nakuru. Hata Waluhya wangu wengi wako hapa. Wananipigianga simu nikuje hapa niongee nao. Na nitarudi. Ni vizuri mkitaka hii maendeleo yote iendelee vile nimesema hapa, mpaka tukae kwa amani, tukae kama Kenya ni moja. Wewe hukuchagua mahali utazaliwa. Wewe hukuchagua ati mimi niwe Kikuyu, mimi niwe Mluhya, mimi niwe Mjaluo, mimi niwe Mkisii. Mwenyezi Mungu ndiye alikuchagua uwe pale pale. So you must appreciate what God has done to you. And you must appreciate to live together in peace and help each other. Tukiwa na peace at the smallest unit, ndio tutakuwa na peace in the entire country. Na tukiwa na peace, ndio tutakuwa na hii maendeleo. So hivyo you must appreciate each other, you must appreciate your neighbor. Ukitaka uishi maisha mzuri katika hii dunia, si ndio? Kahawa inazalishwa kwa wingi kupitia kwa ushirika, zile cooperatives. Ile jambo ambalo lilileta kahawa kwenda chini ni hizo cooperatives zenyewe ambazo tulikuwa na usimamizi mbaya katika zile cooperatives, what we call in English governance in cooperatives mbaya. Ya pili, ikawa katika kahawa tulikuwa na brokers wengi, brokers, commissioners, commission inalipwa. Wale watu ambao hata hawajapanda miti mmoja wa kahawa, lakini ni matajiri kutoka kwa jasho ya wakulima wa kahawa. So brokers wakawa wengi. Ya tatu, ikawa serikali yenyewe haijafanya investment ya kutosha katika hiyo sekta. Imewaachia wale brokers, imewaachia wakulima wenyewe kupambaika na mambo ya kahawa. Ndio serikali ikaamua inataka iaddress haya mambo matatu. Kwanza, mambo ya governance. Wakasema, vile mnajua wingi wa kahawa, ndio kwa sababu mimi niko hapa kama waziri wa ushirika. Wingi wa kahawa inazalishwa kutokana na cooperatives. 75% ya kahawa. Ile wale estate ambao walikuwa hapa, mzee alikuwa hapa, hao ni 25%. 75% ya kahawa, around 80% inatoka katika ushirika. Kwa sababu tuna wakulima wa mashamba madogo madogo. Tuna wale wanapanda kahawa nusu eka, quarter acre, 1 acre. Lakini hao mpaka wakuje pamoja, ndio waweke pamoja mazao yao, wapeleke kwa cooperative, kwa pulping, ndio iende milling, ndio iende kule Nairobi Coffee Exchange, wauzie kule, ndio wapate pesa. Wale estate farmers wana mashamba kubwa, wana pesa ambayo wanaweza kununua mashini zao. So governance ikiwa kitu ya kwanza. Ndio kwa sababu serikali ilikuja na cooperative bill ambayo iko kwa bunge saa hii. Nina hakika hiyo bill itapita hivi karibuni. Nikipita mambo ya governance within cooperatives, itakuwa sasa, hiyo ndio itakuwa suluhu ya kudumu kwa mambo ya governance katika cooperatives. Kwa sababu wale watu ambao nyinyi mnachagua katika cooperative, wengine muangalii, na hao sasa wanatumia hiyo pesa ya cooperative vibaya. Ndio cooperatives nyingi, si kahawa peke yake, lakini cooperatives kwa jumla, cooperatives za maziwa, Cooperatives za majani chai zote zinaenda chini kwa sababu ya usimamizi mbaya wa hizo cooperatives. So hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, brokers. Serikali ikasema kila mtu ashike njia yake. Ukiwa marketer unafanya marketing peke yake. Wakati huo ulikuwa unaona mtu ni mkulima, mtu ni marketer, mtu ni miller, mtu ni broker, hiyo mambo yote anasema. Serikali ikasema shika njia moja na upate license ya kufanya hiyo jambo. Ukiwa marketer, tunajua wewe ni marketer. Ukiwa miller, tunajua wewe unafanya mambo ya milling. Na serikali sasa ikaamua tuweke pia kama serikali tufanye investment katika hii sekta. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu serikali imefanya investment. Mimi kuwa hapa ni investment. Serikali kuamua itatoa miche kwa wakulima wa kahawa free of charge mwaka huu. Mwaka ujao utakuwa unalipa, lakini mwaka huu kupitia kwa cooperative, if you are a member of the cooperative, unafanya demand, unafanya request kupitia kwa New KPCU, utapata miche vile unataka, lakini kuanzia mwaka ujao utakuwa sasa unalipa. So tuko pamoja. Sasa serikali inafanya mambo yake na wewe mkulima unafanya mambo yako. Na sisi kama wizara, kwa sababu rais mwenyewe amesema saa hii production ya coffee hapa Kenya ni 50,000 metric tons. Zamani kule 1980s tulikuwa tumefika karibu 180,000 siku hizo. Kutoka kule mpaka tumedrop mpaka 50. Yeye mwenyewe alifanya announcement last year na akasema anataka by 2028, 2029 financial year tuwe tumetoka 50,000 kufika 150,000 metric tons. Kama wizara tukasema tutafanyaje? Kwanza tukaunda kamati ambayo itafanya coordination. Mmeona Bwana Ichura ni mmoja wao ambaye ana coordinate mambo ya kahawa hapa Kenya. Chairman ni Bwana Ndwika, ule alikuwa waziri wa mambo ya ushirika pale zamani. Yeye ndio chairman wa hiyo kamati ambayo tumechagua kufanya coordination ya mambo ya kahawa katika Kenya. Tuone ya kwamba ni mpango gani, tuwe ni mpango thabiti ambazo zitahakikisha ya kwamba ile promise ya president kutoka kwa 50 to 150 tunafika pale. Ya pili, tukaangalia ni sehemu gani ambazo tunaweza kukuza kahawa. Ukiangalia saa hii, kahawa mingi inatoka Mount Kenya. Mount Kenya wamepanda kahawa kuanzia siku za ukoloni, wakapanda. But imefika wakati saa hii zile miti za kahawa zingine zimefifia. They are aged, they are old. Unajua ukiwa mzee, ukienda uzee, iko mambo ingine ambayo huwezi kufanya, ambayo ulikuwa unafanya ukiwa kijana. So tukasema kama serikali, we need to advise farmers. Tuna advise farmers ile area ambayo walikuwa wanapanda kahawa, in the middle, ukipanda uko na kahawa mzee, in the middle, panda hii ya kahawa saa hii, teknoloji ya kisasa ikikua, toa ile mzee. Zamani walikuwa wanasema kahawa inaweza kuishi miaka 100. Hiyo ni uongo. Ikifika miaka karibu 20, inaanza kwenda chini. So unafanya replacement. Tukasema ziko sehemu ambazo zinaweza kukuza kahawa na hakuna kahawa kule. Tukaangalia Rift Valley, haswa Trans Nzoia kule, Uasin Gishu, Kericho, Nandi, wanapanda kahawa kwa wingi. Tukasema tupeleke kule, tuongee na wakulima wapande kahawa kwa wingi. Kule Western, kama kule Kakamega, Bungoma wanapanda kwa wingi na Kakamega hawapandi na wako majirani. Tukasema Kakamega pia waanze kupanda kwa wingi, tuende mpaka Busia, tuende mpaka kule Nyanza, Kisumu, Homa Bay na Migori. Kwa hivyo tumefika kule na tumeongea na wakulima wengi, wengi wameanza kupanda kahawa. Hiyo ni advantage ambayo serikali imeanzisha mambo ya kahawa. Saa hii kwa wingi wa kutoa kahawa, Kiambu ndio number 1 kwa wingi, Kirinyaga number 2, Nyeri number 3, Murang'a walikuwa number 2, sasa wako number 4 kwa sababu walianza kutoa kahawa, wakaanza kupanda avocado. Sasa wameanza kurudi tena kutoka kwa avocado, wameanza kurudi kwa kahawa. Tunasema hiyo ndio maisha. Meru number 5, Bungoma number 6, Embu number 7, Kericho number 9, no, Kisii number 8, Kericho number 9 na Nandi number 10. Hizo ndio the 10 coffee growing counties on top. Nyinyi pia mnapanda, lakini mjafika na the top 10. Tunataka next time muwe top 10. Mmesikia? Kwa sababu mambo ya kahawa mmeambiwa, na wale walikuja kuongea mbele yetu hapa wamesema tayari wameanza kupata pesa mingi. Kule kwetu watu walikuwa wachache, wale walikuwa wanapanda kahawa walikuwa hawaambii wengine, walikuwa wanapanda wanapata pesa yao na wao wako kimya tu. Saa hii tumeambia kila mtu, na mimi mwenyewe nimeanzisha, mimi mwenyewe nimeanza kupanda kule, ndio watu waone ati sisi tunapanda kahawa. Kwa hiyo.